Sita iliyopita tumeshuhudia pasina shaka CCM hawawezi tena kushindana kwenye boksi la kura. CCM bila polisi ni weupe because CCM bila walimu makada weupe because CCM bila watendaji makada weupe. Tunakubaliana? CCM bila mkurugenzi hawashindi ubunge hapa, uongo? Sasa Chadema tunataka nini kutoka kwenu? Tunataka tuwakumbushe wananchi kwamba ili mpate mbunge mnayemtaka, ili mpate diwani mnayemtaka, ili uchaguzi ujao wa serikali za mitaa mpate mwenyekiti na wajumbe wake mnaowataka, lazima watu watakaosimamia uchaguzi wasiwe na mikono michafu kama hawa walio sasa. Peoples, tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tumekuja kwenu kuwakumbusha kwamba kuanzia mwezi huu mwishoni tunaianza kazi ya kudai mabadiliko na kuhakikisha mwaka huu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba hii mbovu iliyopo inasema lazima tufanye uchaguzi, ndio tumewapa CCM miezi 6-7 inatosha kubadilisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tupate watu ambao leo yeyote akigombea kama ameshinda atangazwa ameshinda. Tunakubaliana? Peoples, yeyote atakayegombea ubunge jimbo hili asitegemee fadhila za mkurugenzi, atangazwe kwa sababu wananchi wa Kilombero, wananchi wa Siginari na vijiji vyake wamepiga kura na kura zao zimeonekana zikihesabiwa. Peoples, katika mazingira haya Chadema tumeleta hoja, ajenda mahususi ya chama: no reform, no election. No reform, no reform. Kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, ya katiba kuhusu mfumo mzima wa uchaguzi, kuanzia kuandikisha wapiga kura, hakutakuwa na uchaguzi. Tunakubaliana? Kama unaunga mkono msimamo wa chama, nyosha mkono juu, nyosha tu. Nyie hamuungi mkono, mko nchi nyingine mna raha sana, si ndio? Peoples, au ndio nyewe mlikuwa mnaandikisha nyie, au mmetumwa? Peoples, haki hata kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, uongo? Sasa tunawatumia message hivi: hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakuna mabadiliko ya kikatiba, hakutakuwa na nini? Uchaguzi. Kazi hii inamhitaji kila mmoja, inakuhitaji wewe mkulima, inahitaji wewe mfanyabiashara, inahitaji wewe mjasiriamali, inahitaji wewe unayeuza mboga mboga, yeyote ambaye unaishi mtaani. Vijana wenzetu mmekosa ajira, vijana wenzetu mnaohitimu halafu mnaambiwa mwende mkasome tena VETA. Kazi hii inawahusu. Mabadiliko ya nchi hii, ili nchi hii iende mbele, inahitaji uongozi bora ambao CCM na watu wao wameshindwa na hawataweza kuwapeni uongozi bora. Peoples, peoples. Katika mazingira hayo, uchaguzi ndio una set standard za maisha yetu. Uchaguzi ndio unaamua mbolea iuzwaje. Uchaguzi ndio unaamua wapi mjengewe kituo cha afya na cha aina gani. Uchaguzi ndio unaamua wapi mjengewe shule nzuri na kuwe na michango au kusiwe na nini na michango. Nasema haya kwa sababu kitu chochote mahali popote, hata kwenye familia, kinasimama au kuanguka kutokana na uongozi. Ukiwa na baba mbovu, usitegemee familia nzuri. Uongo? Peoples, ukiwa na mama dhaifu, maana yake una familia nini?
Ruhusu maskini mifukoni mwenu. Kuendelea kuchagua CCM wanaohubiri ujamaa na kujitegemea, ambao leo hata wao ni ndoto kwao. Leo mnaona vijana wao wa CCM wanavyoteseka kipindi cha uchaguzi kuhakikisha watu wao wanapita. Uongo? Baada ya kupita, maisha ya mbunge wa CCM na kijana wao kwenye kata hii yako sawa? Maisha yao na polisi yako sawa? Maisha yao na nyewe wakulima yako sawa? Kwa kusema hayo, uongozi umegeuzwa kuwa bidhaa. Leo mbunge wenu sijui ni nani hapa, lakini naambiwa alikuwa mkurugenzi huko nyuma, sio? Ambaye mtu aliyesimamia